Mtazamaji, karibu tena mashinani. Huyu ni Okhwa Lupao, spika wa bunge la mwananchi Bungoma County mashinani. Leo nimetembelea hapa Sikalame. Si ile Sikalame nafikiria mlikuwa wanaimba kwa radio ati sijui nini Sikalame, si ndio? Si ama ni hiyo? Si hiyo. Okay, asante sana. Niko na wananchi, tuko mashinani. Vile mnajua bunge la mwananchi Bungoma County mashinani ni kutoa sauti ya mwananchi, sauti ya mwananchi mashinani. Na sisi kazi yetu ni kupea wananchi nafasi watoe maoni kwa viongozi wao, yale mambo ambayo wanataka wafanyiwe ama hawajafanyiwa kule mashinani. Lakini sisi matusi hapana penda. Hata ukiangalia ama ukisikia vile naongea, sisi tutaongea lugha ya mtaani kule penye tutaelewana vizuri, lakini tuko na wananchi hapa ambao watatoa maoni zao bila matusi kwa viongozi wao. Labda tukianza na mmoja, jina brother.
Kamasina kase bananga bali Abel
Kiswahili kidogo. Yeah.
Ese noma Lubukusu.
Dawe nataka.
Majina naitwa Abel Mulunda, mtetezi wa East Sang'alo. Nataka kuchukua fursa hii kuambia viongozi wetu hivi, haswa nikianzia kwa area MCA, aanze kusikia na kujua Sikalame tumechoka na miradi yenye alianzisha ikasimama, kama ile mradi wa maji alianza huko soko ya Sikalame hapo juu. Tangu last election haijawahi fanyika kitu tena, maji haifanyi kazi, sola aliweka hapo haifanyi kazi. Tunaomba MCA kama anasikia ashughulikie hiyo mambo ya maji na achukue wananchi wake wote kuwa sawa. Hii mambo ya kutoa matamshi ya chuki kwa kila mtu aachane nayo. Yeye alichaguliwa na hao wananchi wa East Sang'alo, ajue pato hao wananchi wanamuhitaji na hata pia yeye anawahitaji. Kitu ya pili, nataka kuambia mbunge wetu ambaye ni John Makali. Mheshimiwa, ulipokuja Sikalame wakati wa kampeni, ulisema ukiingia kwa ofisi siku 100 stima itakuwa imetembea Sikalame. Hiyo siku 100 ijaisha? Ama Sikalame hii iko Busia, haiko Kanduyi? Kama tutaishi kuangalia hii mambo ya stima kwa Viusasa na kwa TikTok, jua sisi tumechoka. Mheshimiwa juzi amekuja Sikalame Primary akatuletea cheki ya milioni 3. Saa hii mwezi moja inaisha, hiyo cheki contractor hajaingia site. Tunataka kuuliza ofisi ya mbunge, kwa nini contractor haingii site kuanza kazi ili hali mlisema mmeleta cheki na nyinyi ndio inafaa mtume contractor aingie site? Kama mtashughulikia hiyo mambo tutafurahi na tutakuwa tu pamoja na nyinyi. Hiyo mambo ya finance bill, Mheshimiwa, tunajua ulifanya hivyo juu ya uongozi wako kwa chama, lakini tunataka kukuambia hivi, kuja mashinani, kuja tembea chini, ongea na watu wako, uwaambie kwa nini ulipiga yes, na watu watakusikiza. Hakuna mtu atakutoa eti umesema hivi ama hujaonekana. Ukijificha hivyo tunajua uko na makosa, lakini ukikuja tutajua mheshimiwa amekuja na atatueleza pia, sisi tutasikia. Speech ya president jana, rais wetu alisema mambo tukasikia, lakini mengine yalitukera. Ukiwa kiongozi kama rais, huwezi sema kusurutisha eti tutatoa hii mambo ya harambee. Harambee inasaidia au watoto wa familia za chini, makanisa zenye ziko chini. Hata kwa matanga wengine watu wetu wanakufa, hatuna nafasi, tunaitisha harambee ndio tuwezeshe hiyo matanga kumaliza. Sasa rais, ukisema utaweka kikomo hii harambee, kwa nini unasema unatoa harambee ili hali hiyo harambee haiko kwa katiba ya Kenya? Hii harambee ni mtu mwenyewe amejitolea, haulazimishi mtu kutoa pesa yake kwa mfuko ama kumuibia. Sasa tunaomba rais ukuwe na ulimi ya kunyenyekea, ukuwe na moyo mnyenyekevu, ili ukasikize wananchi wako wanasema nini, na ukasikize pia hata na advisors wako wanakueleza nini. Usikuwe mtu wa kuamua tu juu umeona ni hasira wametupa finance bill, sasa uharakishe kusema hivi na hivi. Asante sana Mr. Speaker kwa haya machache.
Asante sana.
Wapi mwingine ndugu? Karibu karibu bro.
Kwa majina mimi naitwa Milton Wafula Wangila, mkaaji wa Sikalame. Hapa ndio mahali pangu. Nimeishi hapa zaidi ya miaka 20. Hii stima ilikuja kitambo, ikapita ikaenda kwa askari huko chini. Baadaye wakakuja ukaikata. Saa hii miaka 5 hatujakuwa na stima. Sijui ni kwa sababu gani. Hizi chuma zimekaa hapa karibu zaidi ya miaka 5. Hizi concrete hawajawahi fanya kazi. Kwa nini ziko hivyo na zimemaliza hapo miaka 5? Tulipewa hizi chuma kitambo, hawajaleta lines. Sababu gani? Hii ndio tulifanya, hiyo ndio ilifanya tukaangusha Mr. Wamunyinyi kura mwaka jana. Kama Makali hawezi sikia hii maneno ya stima, ajipange kwenda nyumbani 2022. Hiyo hatumpembelezi, hiyo ni guarantee. Aende nyumbani ama atuletee stima. Maana hiyo ndio ilifanya tukaangusha nani? Wamunyinyi. Upande wa barabara. Hii barabara tangu wailime wakati wa Wangamati haijawahi limwa. Ndio hii huku chini imeharibika, haiwezi pitika. Sasa sisi hatuko Bungoma County. Upande wa potapota tuko katika shida kubwa kabisa. Maana barabara iko mawe mingi, mashimo mingi, pikipiki unatengeneza karibu kila wakati. Sisi kama wakaaji wa Bungoma tunataka haki yetu, maana tulipiga kura sawa na tuliwapigia kura. Kama hawataki kutupatia 2020, 2027 ndio hii imefika, wataenda nyumbani bila tatizo lolote. Na ni hayo.
Kidogo kiongozi. Kwa majina naitwa William Wangila, ni mkaaji wa Sikalame. Pia mimi nataka kuungana na wenzangu ambao wametangulia kusema. Ukiangalia saa hii mambo ya finance bill ndio wimbo na ndio umeleta hasa shida katika eneo hili la Bungoma ama katika kaunti yetu ya Bungoma. Kiufupi, Rais aliongea jana kuhusu mambo ya finance bill na ukiangalia kwa speech yake, wakati mwingi ukimwangalia anasema ya kwamba nimesikiza and I will do, nitakuja baadaye. Nataka tusemezane kama wananchi wa Bungoma ama the at large country. Huyu ni rais wetu na tunampea heshima zote. Wakati kama sisi binadamu pia tunalia, lazima asikize sauti yetu. Yeye ni kama baba wetu, lazima tumsikize.
Ndio.
Sisi ukiangalia mambo ya fertilizer, ukiangalia mambo ya edible oil, ilisemekana ya kwamba president wetu ako karibu sana na wale ambao wanahusika juu ya ile fake fertilizer.
Ndio.
Ukiangalia vizuri sana alikuwa anasema yeye atashughulikiwa. Hatujui kama sisi binadamu ama wananchi alifikiwa kiwango gani. Sasa ndipo wakati tunasema ya kwamba katika uongozi wake we are not so sure about his ruling. Sasa kama sisi binadamu wananchi wakazi hapa pia tunataka tusikize sauti yake wakati ametusikiza. Alafu neno lingine ambalo nataka kusisitiza ya kwamba wakati yeye alikuwa ana campaign, ukiangalia kwa speech yake alikuwa anasema hatupangwingwi. Tunataka ile hatupangwingwi, na sisi kama wananchi tunateseka hivi, is that me, what is meaning ya kwamba hatupangwingwi, ataendelea na ile mambo ambayo sisi tukimwambia hatapangwa ama atasikiza. Asante sana kama mkazi wa Sikalame.